Hiyo mambo vipi bana? How are you? How are you? Hope uko fiti. Sisi hapa nadhani tuko poa, si wote ama bro uko na shida shida?
Mi niko fiti physically yani, kama unavyoniona yani.
Kabisa. Mimi ni Papa Kalu kama kawaida, alafu na jeshi hapa.
Kadi Lugwe kama kawaida yangu.
So leo tunataka tufanye some analysis ya players, tukianza wale youngsters. Unajua kuna kina Jude Bellingham, kuna Florian Wirtz, kuna Jamal Musiala, kuna Lamine Yamal, kuna Arda Güler, kuna Cole Palmer na kadhalika, lakini leo nataka tuangazie players wanne: Cole Palmer, Florian Wirtz, Jamal Musiala na Jude Bellingham.
Youngsters. Bellingham wanne. Na Jude Bellingham.
Ukiwa Bellingham ako Real Madrid, Palmer ako Chelsea, Florian Wirtz ako Bayer Leverkusen, alafu Jamal Musiala ako Bayern Munich ama Bayern Munich.
Chelsea, Bayer Leverkusen, Bayern Munich.
So tutakuwa tunazungumzia hawa vijana. Kwanza wewe, tunaanza na wewe kwanza, kwa opinion yako, nani mkali kati ya hawa vijana?
Ndio. Kati yao vijana, mi nakubali sana Jamal Musiala mwanangu.
Mbona waniiga?
Mimi sijakuiga kila mmoja, kwani tulikuwa tumeongea before.
Lakini umeniimitate, hiyo umeniibia. So mimi kwa upande wangu nasema Jamal Musiala is the best. Jamal Musiala huwa anacheza fiti sana, ukiangalia mchezo wake, mfumo wake, sio yule mtu mwenye hata utasema analeta mabao mengi ama mfungaji wa mabao ama kutoa kupeana assist nyingi, lakini mchezo wake kuna ile work rate, anajituma, yani punda
Yeah. Work rate, yeah. Yuko sawa, gasi yeye yuko sawa, akona pumzi kama wengine kina Bellingham kuchoka choka rahisi, game ikikuwa ngumu anapotea, lakini Musiala yeye wakati wowote unampata kwa game.
huwa anaupiga mwingi sana, anapotea. Musiala yuko ako game. So unaona mfumo wa Musiala, Musiala sio yule mtu mwenye ataingia kwa game ukuwe na expectations za juu kuwa atakufungia bao mbili tatu nini vitu kama hivyo. Ukicompare na mtu kama Cole Palmer, unajua Cole Palmer akiingia kwa game, unajua anaweza funga hata hat-trick, anaweza funga hata bao nne, ukimpatia penalty yeye akosi.
Cole Palmer.
Unajua by the way watu walikuwa wanamponda Palmer sababu ya penalties, but penalties si rahisi.
Si rahisi, si kitu rahisi.
Penalties si rahisi.
Tumeona hata juzi Ronaldo akipoteza penalty.
Ronaldo akipoteza wale angekuwa na Palmer, by the way game isingeenda nani, game isingeenda extra time.
Yeah. Hiyo ingekuwa isingeenda extra time.
Na by the way pia game unajua by the way inaweza kataa iende extra time.
Yeah.
Unajua as a team unafaa kuwa na players kama Palmer watano tu, sure bet. Na hiyo ndio makosa yenye yalifanyika pale Manchester City na Real Madrid.
Sure bet.
Kuna Manchester City walipigwa. Mimi niko sure angekuwa na Palmer kidogo isingekuwa vile yalienda. Sasa Palmer yeye angefunga penalty yake.
Na anakuwa kama game changer tena eh.
Sasa ni game changer. Unajua kuna watu kama wale lazima kila player ako na importance yake kwa game, naweza sema.
Yeah.
Mtu anaweza kuwa useless lakini goal scorer.
Kama Bellingham.
Kama Bellingham.
Yeah.
Bellingham naye hakuna kitu chenye huwa anafanya basically sahihi, lakini anafunga.
Anafunga.
So, Bellingham mpira wake mimi naweza sema uliishia Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Sasa pale Dortmund alikuwa yeye ndio punda wao, alikuwa anafanya kila kitu. Watu wakaanza kusema oh, kijana ako vizuri, lakini place ameenda sasa Real Madrid wako na kila kitu. Sasa yeye kitu chenye hawana ni namba 9, so yeye ameingia pale anapiga false nine. False nine amepiga, watu wamemhype sana, but in real sense yule level yake kwa watu kwa kina Musiala, hata afiki Musiala, by the way. Musiala ni best. Yule Bellingham afiki level yake na Musiala kiupande wangu. Sababu Bellingham sasa ni yule player mwenye anangoja kutengenezewa.
Yeah. Mimi Bellingham humuita lucky boy.
Alafu
Yani, unajua wakati mwingine mpira unaweza kuwa na bahati. Kama ukiona hiyo game yao ya mwisho au ilikuwa sijui ni dhidi ya Slovakia sijui ni nini.
Slovakia
Unaona tu from nowhere Bellingham game ilikuwa imekataa lakini akaweza kufunga, lakini
akafunga, alafu akapanua mikono hivi akaanza kucelebrate ni kama
mikono so huyo jamaa ako tu lucky, lakini yeye anacheza tu simple game. Skills si sana, lakini yuko lucky. Huwezi kufananisha na mtu kama hata Cole Palmer. Palmer ako na skills by the way.
Palmer ako na skills. By the way, mimi nilikuwa nampenda sana akiwa Manchester City.
Ile
Alikuwa na ako na ile style ya Riyad Mahrez.
yeah.
Ile ya kukati na anaingia kama Mahrez, alafu ako na zile curl zake. Akipiga hivi ile curve mwenyewe unasikia raha kunja hata kama atakosa, lakini kama fan lazima unajua lazima kuna ile player na kuimpress, unaona hata kama hajafunga.
Yeah, alafu nakuuliza unamzungumzaje huyu Florian Wirtz?
Florian Wirtz yule ni player anaweza sema Muller type.
Yeah.
Muller type of a player. Yule si mtu mwenye anakuja na madoido mengi, mwenye atakucheza game akuimpress sana, lakini akipata ile nafasi ni mtu mwenye ana react.
Ndio.
Unaona kulikuwa kitambo, kulikuwa kuna kama Ozil, kulikuwa kuna akina Sami Khedira, kuna akina Schweinsteiger pale Germany. So sasa hii yeye amechukua ile nafasi ya Müller, yeye kama yeye anacheza kama Müller, that Müller style yenye yeye akipata hana chenga chenga nyingi, hana sijui nini, lakini akipata pale anafunga ama anapeana assist.
Ndio. Pale. Pene assist.
Yani that kind of a player. Kidogo tu tumpelekee kidogo kwa Kevin De Bruyne, lakini hajafikia ile level. Unajua pia tukiangalia Kevin De Bruyne na Müller, kila mmoja ako mzuri kiupande wake, sababu hatuwezi sema huyu ni nani na huyu ni nani, yani wako na huo kuna kule kuchanganya, lakini kidogo nani Florian Wirtz bado kidogo kufikia ile level, lakini ako na ile style ya Müller ya kuwa yeye ameangazia sana pale golini, so ni either apeane assist ama afunge mwenyewe yeye mwenyewe kama yeye.
Ndio. Yeah. Ama afunge mwenyewe.
Sasa huo ndo mchezo wenye Müller anautumia, na pia nimesema Kevin De Bruyne, lakini Kevin De Bruyne yeye mara nyingi sana ako serious na kuassist.
Kwa assist, yeah.
Ako serious sana na kuassist kuliko kufunga. Kevin De Bruyne ni mtu mwenye ako na nafasi pale, alafu anapeana ama akiangalia hivi anaweza enda, lakini anatuma mpira yeye mwenyewe anabaki nyuma. Sasa Florian Wirtz pia ni yule mchezaji mwenye ako na huo uwezo wa yani creativity yake. Actually kwenye hii group yenye hao players Florian Wirtz, Musiala, Bellingham na Cole Palmer.
Musiala na Cole Palmer.
Actually Florian Wirtz ndio most creative kati ya hawa. Mtu mwenye ana create chances na ana nani anapeana assist na anafunga sometimes.
Yeah.
Unaona mtu kama Musiala ni mtu mwenye ana create spaces. Unaona? Sababu yeye akichukua ball ana dribble, anapiga piga chenga pale, ana create spaces, wana kama mtu amekabwa pale mbele. Unaona mimi naweza mfananisha na kama let me say Gundogan.
Gundo.
Unajua Gundogan ni mtu mwenye alikuwa akichukua mpira anatulia kwanza, anaacha watu wamfuate. Sasa watu wakimfuata yeye, mfano wachezaji kama wawili, kuna space, anajaribu kuwashtua kidogo, alafu anapeana mpira kule mbele.
Kuna space hapo, anapeana mpira, yeah.
Sasa hiyo, huo ndo mfumo wa Musiala, na akipata nafasi huwa anafunga. Yaani tu ni kama vile Gundogan tu, mimi sioni tofauti kubwa kati ya players wawili. Tofauti kubwa yao ni kuwa Gundogan ako more defensive than kufunga, lakini tuliona Gundogan akijaribu kuenda mbele pia mambo yake ni mazuri.
Mazuri, yeah.
Gundogan akiamua kama ni kupanda kupanda, basi hapo mtalia. Sasa huyo ndo Musiala vile anacheza mfumo wake wa mchezo. Sema tu nani Musiala mchezo wake mwingi sana unaangazia katika ufungaji ama uzalishaji wa mabao.
Mabao.
Sasa ana create zile spaces alafu anapanda. Gundogan alikuwa ana create space ya ku retain possession.
Possession, yeah.
Na anahakikisha kuwa mko na possession. Akishika mpira hivi anashtua shtua watu, anangoja kwanza, watu wakianza kumfuata ndo anapeana ball. So Gundogan that kind of a player of which Musiala ni kama anamuimitate sana, lakini yeye mfumo wake ni wa kuwa anaangazia sana kuenda mbele na kuzalisha mabao.
Yeah. Alafu vile vile naona Cole Palmer naye upande wake, unajua yule amecheza nani tuseme different positions.
Yeah.
Nani right wing anaweza cheza false nine kama Chelsea walivyokuwa wakati mwingine wanamchezesha, ama pia 10 vile vile. Unamzungumziaje Cole Palmer?
Cole Palmer ako fiti, Cole Palmer ako sawa ukizingatia kwamba ameanza pale Manchester City. Unajua ukianzia Manchester City sometimes pia ni advantage.
Yeah.
Unapata timu iko stacked, kila mmoja ako pale. Kama Tem Foden akiingia pale Manchester City nakumbuka vizuri, kulikuwa na David Silva, kulikuwa na Yaya Toure, kulikuwa na Fernandinho, kulikuwa na Gundogan, kulikuwa na Bernardo Silva, kulikuwa na KDB.
Yeah.
Hiyo midfield yani imejaa. Wewe kama uko na past papers, unaona?
Imejaa.
Unaona uko na past papers zote. Unapata ni ule mtu ako na med familia chemistry, ako na med familia maths, ako na med, yani uko na kila kitu.
Revision books zote.
Revision zote ziko pale, unaona? Sasa ukianza pale unapata kuna ile experience tu unapata. Alafu hizo time akiingia pia Sterling alikuwa mzuri, kulikuwa na Mahrez alikuwa mzuri, kulikuwa na Leroy Sane.
Ndio. Riyad Mahrez, Sane.
Sasa watu tu walikuwa sawa, kulikuwa na Aguero pale namba 9. Sasa pale kule mbele ile front line, kitu chochote chenye unataka unakipata direct. Sasa Cole Palmer pia time akiingia ameanza pale mbele namba 9 kuna Haaland, kuna kina Gabriel Jesus, kuna hata Aguero by the way, Palmer alikuwa pale.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hizo time Palmer alikuwa anacheza game kwa first team alafu anarudi kwa academy anaenda kucheza.
Kwa academy ya
Sasa alikuwa anakuja huku juu, akifika huku kuna kina KDB, kuna kina Riyad Mahrez, kuna kina Bernardo Silva, kuna kina Foden wenye wameshakuwa na wengine wengi.
Silva.
Sasa anapata ile experience. Sasa ile front line anaweza cheza yote sasa, sababu alikuwa na zile past papers, anaweza cheza left, anaweza cheza right.
Ndio.
Unajua kama wewe ni mtafutaji, uendi mahali pamoja hii. Kwa sababu tuseme Palmer angesema ana focus kuingia wing, asingeingia.
Yeah.
Kulikuwa na Leroy Sane hizo time. Alafu Sterling alikuwa prime.
Alafu
Mahrez pia naye yuko kwa wing.
akisema anaingia namba 10, kuna De Bruyne hapo hapo.
De Bruyne.
Akisema anarudi nyuma kidogo akae namba 8, kuna Gundogan.
Kuna Gundogan.
Akisema hata anakuwa defensive mid, kuna Fernandinho, kuna Rodri. Haiwezi.
Haiwezi.
So inabidi unacheza kila mahali kwa ile front line, ndio mtu yeyote kidogo ukipewa nafasi unaingia unacheza. Sasa Palmer ako na ule uzoefu sasa kucheza across the front line.
Uzoefu, yeah.
Anaweza cheza left wing, right wing, number 9, anaweza cheza number 10 ambayo ilimsaidia sana. Alafu pia akajiongezea ile skill ya penalty.
Penalty.
Penalty taking si rahisi.
Si rahisi.
Kuna ile pressure sometimes, lakini sijaona Cole Palmer ameshikwa na pressure katika kuchukua penalty, unaona.
Pressure ya penalty.
Sasa kumbuka kuna time nyingine pia Haaland ashaikuwa na pressure akakosa penalty, ilikuwa dhidi ya Bayern.
Penalty. Yeah.
Palmer tuliona kitu same ilifanyika ile game ya Man U. Ile game ilikuwa na pressure by the way.
Ilikuwa na pressure, yeah.
Ilikuwa na pressure sana. Lakini Cole Palmer alitulia, alikuwa na ile composure, akatulia, akaenda kupiga penalty yake na ile yani ya kizoefu.
Composure, yeah. Na alipiga penalty mbili kwa hiyo game, ilikuwa under pressure na zote akaweka ndani.
Na penalty mbili. Na zote akafunga.
Yeah.
Sasa ako na ile experience yenye yani ni mtoto mdogo bado, but ako na ile composure yenye anatulia na anafanya mambo yake, anajiamini yani kiufupi. Sababu pale umetoka mahali kwenye unajua hapa yani kila mmoja alikuwa ako sawa. Sasa wewe unajua kuna kale kakiburi tu, ukiwa na watu wenye ni wazuri pia wewe unakuwa mzuri tu.
Ndio. Unakuwa mzuri hivyo.
Unajua basi huyu anajiamini. Yani kuna ile
Ile msemo wa Kiingereza unasemaje? Sijui birds of the same feathers together.
flock together. Sasa mimi nikitembea na wewe kama najua wewe uko sawa, unajiamini, uko na let me say uko na bunduki hapa. Mimi basi hiyo bunduki yako ndo naitumia, nitakuwa nachokoza chokoza watu nikijiamini, nikijua kuna kitu kinaweza nifanya, unaona? Sasa yeye alikuwa kuna mtu kama De Bruyne, watu wenye wanajiamini, mtu kama let me say Gundogan.
Na Gundogan. Yeah.
Gundogan by then ule player mwenye game yake haishi. Unaona? Mnaenda paka dakika ya 90 plus. Unaona? Na Gundogan bado yeye anajua kwa hii game tunaweza shinda. Sababu players wengine unajua by the way ukiona wanapelekwa sana, nafika time wanaona ai hapa tumefungwa. Lakini Gundogan ni ule player mwenye hata Guardiola ukiangalia alikuwa anamleta dakika za mwisho mwisho, no.
Gundogan.
Dakika za mwisho mwisho kama game imeshinda, alafu Gundogan anakuja anapiga comeback.
Ndio.
Kuna game kama ya Aston Villa alifanya hivyo na game zingine, sababu hiyo game ya Aston Villa ilikuwa imeisha by the way.
Game ilikuwa imeisha na kikombe kilikuwa kimeenda.
Kikombe kilikuwa kimeenda na Liverpool. Gundogan akaletwa, Gundogan kuletwa akapiga comeback.
Akaletwa.
Na haikufanyika season moja, imefanyika season kadhaa. Alafu ni ule player mwenye season ikielekea kuisha ndio anawaka moto, anasema hii ndio time ya kuamka.
Anawaka moto ya kuamka.
Sasa amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu. Sasa amekuwa pale akisoma ile game. Sasa ako na mentalities kubwa. Ako na ile big player mentality, unaona? Huyo ni Cole Palmer.
Cole Palmer.
Sasa yeye hiyo ndio kitu yenye membuild in general.
Yeah.
So ako na ile experience yenye anajua akiingia uwanjani anafaa kufanya nini, na yeye huwa havunjiki moyo, hapanic. Sasa mimi kama kocha binafsi ningesema naweza chezesha Palmer 120 minutes, sababu ni mchezaji mwenye anaweza pata nafasi wakati wowote katika game na akabadilisha mambo.
Yeah.
Hiyo Palmer kama Palmer sasa.
Na alafu nilitaka kuuliza swali hapa tukianza, tumesema Jamal Musiala is the best, kila mmoja maoni yake. So tumetoa orodha ya wachezaji wanne, so nilikuwa nataka unipangie hao wachezaji kuanzia 1 mpaka 4.
Mwanzo mpaka mwisho.
Yeah,
Mimi mwisho hapo mwisho naanza na namba ya mwisho mwisho.
ndio.
Naanza na Jude Bellingham.
Bellingham,
Bellingham kuangalia uwezo wake wote general ako chini.
ndio, yeah, ndio.
Sijasema ako chini sana ile kusema namponda, but Bellingham sahii anacheza kama false nine. Ndio tukiangalia pale England haelewani na Harry Kane sahii.
Bosnia, ndio,
So yeye ametoka kwa ile position yake. So tumcompare na namba 10, nani namba 9 wengine, namba 9 wenzake.
ndio.
Tukimcompare na namba 9 wenzake bado ako chini.
Ako chini,
Alafu tukienda kwa mwingine mwenye anafuata next kwa hiyo list ni Cole Palmer.
ndio. Cole Palmer, ndio.
Cole Palmer ni mzuri, sijamponda. Unaona vile nimempatia sifa. Cole Palmer ni mzuri, lakini ako na kitu kidogo chenye anakosa ukimcompare na Florian Wirtz, ile creativity.
Ndio.
Florian Wirtz ako extra creativity. Florian Wirtz by the way naweza mfananisha na player mwingine alikuwa wa Chelsea kitambo, Frank Lampard.
Lampard.
Frank Lampard hakuwa mchezaji wa kuwa anashika mpira anaanza kuchenga chenga, anaanza kushika nini, hakuwa na skills nyingi, but Lampard alikuwa akishika ball, umesimama unataka kushangilia. Unajua Lampard anaenda kufunga, unajua Lampard anaenda ku create chance, unaona.
Yeah.
Sasa huyo ndo Musiala, nani ndo Florian Wirtz kama nani vile alivyo Müller, Lampard, yani mchezo wao ni kama mmoja.
Florian.
Ukiangalia Müller huwa hana sifa nyingi kama player mwingine, lakini ako na numbers, ako na mabao, ako na assist nyingi, unaona.
Ndio. Ako na assist. Yeah.
Ndio hivyo Lampard venye yako.
Lampard hasifiwi sana kama players wengine, kama useme akina mtu nani huyu, kama De Bruyne, lakini Lampard ni mzuri kuliko De Bruyne kiupande wake fulani, unaona chenye De Bruyne haezi, kuna vitu vyenye yeye anaweza.
De Bruyne. Ndio.
Sasa Cole Palmer ni mzuri kweli, lakini Wirtz akona ule Lampard ndani yake na Umula ndani yake,
Ndani yake. Yaani tuseme nani, Cole Palmer amezidiwa na Florian Wirtz kwa creativity. Na hiyo ndio tunataka kwa game.
creativity, na hiyo tunataka kwa game.
Wewe mwanzo kama number 10, you have to be very creative.
You have to be creative.
Yeah.
Cole Palmer wakati mwingine ni ule ako clinical, akipata chance huwa hapotezi. Hiyo ndio umuhimu wake.
Hapotezi. Yeah.
Akipata chance huwa hapotezi, lakini sometimes unapata hayuko creative sana, lakini akipata chance lazima anafunga.
Yeah. Ndio.
So iko hivyo, lakini Florian Wirtz ako creative na ako clinical pia.
Ndio.
Sasa hiyo ile creativity ndio amemshindia nayo nani?
Amemshinda Cole Palmer.
Amemshindia Cole Palmer. Alafu kama kawaida tumesema namba moja wetu ni Jamal Musiala.
Musiala.
Musiala ni mtu mwenye nimesema ana create spaces na ako clinical na bado ana create chances.
Ndio.
Unaona ako na hivyo vitu vitatu na bado ana dribble. So unajua advantage ya player mwenye ana dribble, mtu mwenye anaweza keep ball.
Ndio.
Ukiwa na player mwenye anaweza keep ball kwa game, sometimes game inaweza kuwa iko under pressure, but akishika mpira hivi anatuliza pressure. Kuzungumzia players kama hawa, tuko na mtu kama Bernardo Silva ama kama Busquets.
Silva. Sergio Busquets.
Ule Busquets alikuwa akishika mpira hivi ako under pressure, lakini anatuliza game completely. Anatulia ni kama hafuatwi na mtu, ni kama hajakuwa pressed, anatulia tu polepole hivi, ana handle ile game.
Ndio.
So mtu kama Musiala, ile dribbling yake akishika mpira hivi anajaribu kuingia kwanza, alafu anarudi kidogo, alafu anaingia tena.
Musiala.
Watu kidogo wanaanza kujirecollect, walikuwa wamepress, wanabidi wanarudi, wana fall back kwanza, wajaribu kuziba mapengo yenye walikuwa wameacha. Wakiziba ziba, kurudi hivi nyuma kuziba mapengo, huku mmecreate nani space ya kuwa mmetulia na ball kwanza, so ile pressure inapungua.
Pesa.
Ukilinganisha na player mwingine, let me say amekuwa pressed, mimi itabidi apure mpira ama utoe nje.
Autoe nje apumue.
So apumue kidogo. So kuna wale players wenye wanaweza work under pressure. So mtu kama Musiala ni either umwangushe ama mrudi nyuma, mjipange ndio mrudi tena kwa nini kupress, unaona.
Mjipange.
So Musiala kuna hizo advantages nyingi ndio zinamfanya mimi kama mimi naweza mprefer niseme ndo number one best kwenye hiyo team.
Best.
But mimi kama kocha ni kitu ambayo nitafute player wa kununua ule wa kwanza kwenye signing, nachukua Florian Wirtz.
Ndio. Florian Wirtz.
Huyo ndio player wangu wa kwanza mwenye nitasign. Because of create. Kama niko na striker. Kama sina striker nachukua Cole Palmer.
Ndio. Cole Palmer.
Kama sina striker wa maana kuaminika pale mbele nachukua Cole Palmer. Kama niko na striker na niko na mid huo number 10 na nachukua Musiala direct.
Ndio. Musiala direct.
Hakuna story nyingi, nachukua tu Jamal Musiala. So mimi naona kwenye list ya according to mimi list yangu sema Jamal Musiala, Florian Wirtz, Cole Palmer, number 4 ni Bellingham.
Jamal Musiala, Florian Wirtz, Palmer, Bellingham.
Sina makosa na mtu.
Ni sawa. By the way, hawa vijana wote ni wakali. Hao vijana wote Bellingham, lakini tunajaribu ku compare. Unajua, kwa mfano mtu kama mimi nami nitaanza kusema nikiwapanga nitaanza tuna Jamal Musiala, alafu nikuje pale kwa nani, Cole Palmer, alafu nikuje Florian Wirtz, alafu pia nimalizie na Jude Bellingham.
Umesema hutaki Bellingham.
Si ati sitaki Bellingham. Bellingham ako poa. Bellingham ako fiti. Ni ile like unajua Bellingham mimi naweza mpenda kwa kitu kimoja. Japokuwa tunasema creativity anaweza kuwa chini, but anacheza simple game ambayo inahitajika kwa football ya sasa. Like give me the ball, nikupatie, natafuta space, tunaenda hivyo as tukienda. Alafu sasa ana kitu kimoja special, positioning. Yeye mpira unampata pale pahali ambapo inastahili.
Yule ni player wa, unajua labda nilikuwa nimesahau kusema, yule ni player wa counter attack football. Ukitoa counter attack hakuna Bellingham. Sahi. So yeye zile position zake zenye anachukua, anakupatia ball hapa alafu anakimbia, anakungoja huko mbele. So ukishindwa kuja, yeye ashafika huko. Umeenda wapi? Wewe nimenyang'anya mpira, wewe ushafika huko mbele. Unangoja nipige, urely on a rebound. So, sababu yeye mtu akipiga shot kutokea mbali, yeye ameshapata. Sababu yeye akiona umetoka na ball, ashakimbia counter attack. Ukipiga kule kibounce, yeye ashafunga, ashafika, anapiga rebounds anafunga. So he's that kind of a player.
Yeah, that's why tumemweka kule, lakini pia yeye naye ako na hizo sifa zake. Mwanzo ukiangalia hawa wote, mzuri mfungaji zaidi anaweza kwa yeye Jude Bellingham, akifuatwa na Cole Palmer, pengine Florian Wirtz, na Jamal Musiala kwa upande wa kufunga.
Yeah. Jamal Musiala Kwa upande wa ufungaji.
Kwa hivyo sisemi pia ni mchezaji mbaya, lakini ni kulingana, unajua kukikuwa na yale mashindano lazima kuna wa kwanza. Imagine anaweza kuwa wa kwanza out of 500, kila mmoja anaweza kuwa amepata 400 hapo, lakini huyu ako na 460, huyu ako na 450 na wa mwisho ako na 400 kamili.
Na wa mwisho. Na
So unaona bado ni mchezaji, ndio kila mmoja ako sawa ya.
kila mmoja ako sawa, kila mmoja ako sawa. Basi sasa unajua kila mmoja kuna muhimu wake kama vile tumesema. Unajua pia hiyo counter attacks ni muhimu wakati mwingine sababu mambo anaweza umana.
Ndio
Alafu upate mtu anafunga rebounds. Tunahesabu ni bao, tutashangilia si mashabiki wa timu, unaona? Tutashangilia sababu ni bao ile. But sasa unaona kwa productivity sana, tukiangalia mchezo sana ndio usifikie pale kwa kuwa tunalazimisha, ndio maana tumesema hao wengine wako na ubora wao, lakini counter attack ni kitu kizuri sana kwenye mpira.
tunalazimisha game.
Hata mimi mwenyewe na prefer sometimes sababu unaweza angalia tu hapo unashindwa mbona wa players watoki mbio wakaenda kufunga, lakini ni ule uwezo hawana. Unaona?
Ndio.
Sababu wakati mwingine unapata hata niseme Manchester City wanapiga counter alafu wanaenda kusimama huko mbele. Unashindwa sasa hawa vipi hawa? Ama una watu kama yani Barcelona wanapiga counter alafu wanaenda kukataa huko mbele. Lakini ukiwa na player kama Bellingham, counter ikipigwa imepigwa kweli, hiyo ni counter na hesabu.
Imepigwa.
Watu kama hata Manchester United nani ikipigwa huko mbele unajua ile ni hesabu. Hii ni counter na ni bao. Sasa kila kitu kina umuhimu wake. Sasa ndio tumesema Bellingham si mbaya, ako na umuhimu wake, ile counter attacks ako sawa.
Ndio.
Alafu hao wengine pia nao wako na ule uwezo wao tofauti tofauti, lakini in general tu vile tumewarank, tumewarate, tumeweka Musiala mbele, alafu wakafuata na Florian Wirtz, alafu na Cole Palmer na Jude Bellingham.
Tofauti tofauti. Florian Wirtz, Cole Palmer, Bellingham.
Sijui wewe maoni yako ni gani, utakuwa unatuambia katika comment section, unatuambia nani ndio bora kushinda mwingine kati ya hawa, na kwa sababu zako unatupatia sababu mbili tatu, unatuambia huyu ni mzuri sababu ya hii, ya hii. Ama unaweza kuwa pia ni mzuri sababu unampenda tu mwenyewe anakufurahisha vile anacheza. Unaweza kuwa una sababu ya msingi. Utakuwa unatuambia katika comment section. Usisahau siku ya Jumamosi tuko hapa tena. Tunataka kukuletea Euros.
Ndio.
Itakuwa sasa imefika pale patamu, pale patamu kabisa. Itakuwa tumefika quarter final.
Hiyo ni climax ama ni peak?
Hiyo ni peak. Hiyo ni peak.
Peak ya Euro.
Alafu climax unajua itakuwa imefika pale finali, ndio itakuwa climax.
Finali pale ya.
Naenda hapo alafu tunashuka tunachanao kabisa tukingoja season ianze. Unajua sasa ni signings zinafanywa.
Si ndio?
Utakuwa unatuambia pale katika comment section, tutakuwa tunakuletea pia signings zenye klabu yako imefanya siku ya Jumamosi. Usikose.
Asante.